Tutaangalia kesho. Kwa hiyo ujumbe wa malaika wa kwanza unahusu hukumu, kwamba hukumu yake inakuja, ndio hukumu inayoendelea. Ujumbe wa malaika wa pili unapatikana kwenye Ufunuo 14 aya ya 8. Biblia inasema umeanguka, umeanguka Babeli, mji ule mkuu uliowanywesha mataifa kwa ghadhabu ya mvinyo kwa mvinyo. Tukasoma 14 fungu la 8. Huo ni ujumbe ambao unatangaza Babeli ameanguka, ameyanywesha mataifa. Babeli na mfumo wake, ameaminisha Jumapili ndiyo sabato ya kweli. Ameaminisha watu wakifa wanaenda pagatori. Ameaminisha Yesu alikufa tarehe 25. Ameaminisha roho haifi. Ameaminisha Ijumaa Kuu na mambo mengi tunafahamu. Ameaminisha, ameleta mafundisho mengi, ameleta Kwaresima, kufunga siku 40, fundisho ambalo historia yake ni kwenye kifo cha Mungu Tamuzi. Ukisoma Ezekiel 8:14, Tamuzi alipokufa walilia, na historia inaeleza walilia kwa kipindi cha siku 40. Fundisho hilo limeletwa kwa jina la Kwaresima. Ameleta mafundisho mengi. Biblia inasema umeanguka, umeanguka Babeli, umewanywesha mataifa mvinyo, mafundisho ya uongo. Sikiliza, ujumbe huo tumepewa sisi tukaiambie makanisa na mama yao wameanguka, warejee. Na ujumbe wa malaika watatu unatoa onyo kwa wote ambao watakubali kufuata chapa ama alama ya mnyama, kwamba watakunywa kikombe cha Mungu kilichofurika. Hebu tusomee aya ya 9 Ufunuo 14. Tusikie lugha zinazotumika kwa wote ambao watakubali kuendelea kufuata alama ama chapa ya mnyama. Alama ya mnyama ama chapa ya mnyama ni Jumapili. Kwa hiyo onyo linatolewa kwa wale wote ambao watabaki kushikilia alama ama chapa ya mnyama. Wameshajua ukweli, lakini wameendelea kushikilia alama ama chapa ya mnyama. Tushaona mnyama ni utawala, na ni utawala gani? Utawala wa upapa. Na hivyo Biblia inasema kwamba wale wote watakaokubali kufuata chapa ama alama ya mnyama, hebu msomaji wangu itakuwa
14
9 hadi 12.
nini Kutoka?
Kutoka tena Ufunuo 14.
Biblia inasema 14:12, 14:9
14:9 hadi 12. Soma haraka.
hadi 12. Neno la Mungu linasema, na mwingine malaika watatu akawafuata akisema kwa sauti kuu, mtu awaye yote akimsujudu huyo mnyama na sanamu yake na kuipokea chapa katika kipaji cha uso wake au katika mkono wake.
Ndio. Ndio. Ndio.
10 Yeye naye atakunywa katika mvinyo wa ghadhabu ya Mungu iliyotengenezwa pasipo kuchanganywa na maji katika kikombe cha hasira yake, naye atateswa kwa moto na kiberiti mbele ya malaika watakatifu.
Ishia hapo. Kwa hiyo Mungu akijalia kesho tutaangalia kuteswa Yesu kwa moto. Je, huo moto kweli hautazimika? Tutaenda tujibu kesho hiyo hoja, Mungu akijalia. Nani ana swali? Naomba kama hujaelewa unyoshe mkono uulize kabla hatujaomba tafadhali. Hilo ndilo kanisa la Masalio ambalo limepewa jukumu. Karibu, karibu. Uliza.
Asante. Swali langu linahusu hapa kuanzishwa kwa Waadventista wa Sabato. Umesema kwamba kuanzishwa kwa Waadventista wa Sabato ilikuwa mwaka 1860, lakini sehemu zingine unakuta kwamba wameandika kuanzishwa kwa Waadventista wa Sabato ilianzishwa mwaka 1840. Sasa hapo kuna utofauti gani? Lakini pia kule kuanzishwa kwa Wasabato pekee, kwamba Wasabato wakaanzishwa, Hapo naona kama hapo sijapaelewa vizuri.
Sasa usichanganye historia ya kanisa la Mungu na kanisa kama kanisa la SDA. Historia ya kanisa la Mungu halijaanza leo, limeanzia Eden. Kwa hiyo hiki kipindi cha kanisa la SDA ni mwendelezo wa historia ya watu wa Mungu, ni mwendelezo wa historia ya kanisa la nani? La Mungu. Hicho kitabu kama ni kitabu ulichosoma, sijui kama kilipita Ufunuo Publishing wakakikagua. Maana data na ukweli halisi, kanisa hili 1860 ndipo lilipofanyaje? Lilipoanza. Kanisa la Masario, usichanganye. Ninazungumzia kanisa la siku, kanisa la kipindi cha siku za mwisho, watu ambao watasimama katika kipindi hiki cha kuelekea kutangazwa kwa Jumapili. Vuguvugu, kanisa la baada ya vuguvugu la marejeo limesimama kama kusimama kwa mfumo wa muundo kama muundo 1860. Kabla ya hapo ilikuwa inaenda vipindi kwa vipindi. Tuko sawa? Na 1863, sijui kama umepita Master Guide, ungesoma kitabu cha Church Heritage. 1863 ndipo jina likafanyeje? Likapendekezwa. Sasa hicho kitabu cha mwaka 1840 sijajua, sababu hata Ellen G. White hapo alikuwa sijui kama alikuwa hata hajaolewa, mara ameolewa 1846. Sasa sijajua. Kwa hiyo hicho kitabu kitafakari mara mbili mbili. Wewe amini nilichokisema, maana nimeongea vitu ambavyo nina uhakika navyo. Nashukuru sana kwa swali lako. Maswali nadhani yameisha sasa. Kuna mwenye swali mwingine? Haya. Swali yameisha. Haya. Kakundi ka ambassador, somo likiisha ndio naamka. Hilo nalo ni la kuombea kwenye mkutano huu. Tusimame tuombe jamani. Tusimame tuombe. Vitoto vidogo vinalala lala ovyo. Nadhani mtakapokuwa kwenye kikao mlijadili kama ajenda. Mmoja atuletee aje aombe, mmoja tafadhali. Mmoja aje huku kwenye mic. Mmoja aje aombe. Kuomba kabisa jamani. Haya, karibu. Njoo hapa.
Tuambie umeelewa nini kwa ufupi kwanza kabla ya yote. Kabla hujaomba. Haya, siku nyingine wewe unakuwa makini darasani. Haya, karibu.
Tuombe. Mtakatifu, mtakatifu Mungu, asante kwa masaa ya Mungu tuliowafundishwa. Mungu tusaidie kuyaishi. Ndilo ombi letu katika jioni ya leo. Tusaidie tunapoingia katika kipindi kingine, uwe nasi. Tunaomba hivyo katika jina la Yesu, amina.